Labda nianze na hilo la pili la ambalo ni darsa kamili katika fiqh linaloainisha kwamba ni vitu gani ambavyo mwizi akiiba anaweza akafanyiwa hukumu hiyo. Si kila uwizi ni wa kukatwa mkono. Kwa hiyo kuna vipimo vyake na siwezi kuhudhurisha sasa hivi katika akili yangu, lakini vimo katika fiqh. Kuna vitu vidogo vidogo, kalamu, sijui nini, vitu ambavyo havina thamani. Kwa hiyo kuna vipimo katika fiqh vya kwamba ni kitu chenye kufikia thamani fulani kwenda juu, pale ndipo anapoweza kukatwa mkono. Hilo ni moja. Lakini vile vile hata hicho ameiba katika mazingira gani? Na haya mambo tuyafafanue kidogo kwa kirefu. Sheria za Kiislamu zilipowekwa ni kwa kuzingatia kwamba maisha ya kijamii ya Kiislamu yanamnyima mtu kufanya hivyo. Sio kama tunaelewana? Yaani Waislamu wanapoishi katika jamii ambayo imetawaliwa Kiislamu, ina taratibu za Kiislamu, ina maana kwamba wale wenye kustahiki kupewa haki fulani wanapewa na wenye uwezo. Kwa hivyo hawana sababu ya kunyoosha mikono yao kupora au kuchukua kwa nguvu. Sasa anapofikia mahala pamoja na hivyo mtu akaamua kuwa afanye, sheria inafanya kazi zake. Nataka kusema hivi, leo hii tukija kutekeleza sheria za Kiislamu kwa Watanzania katika mazingira wanaoishi, nani atasalimika? Asiyeswali ana adhabu yake, kuzini kuna adhabu yake. Sheria ya kuzini ilipowekwa na ni nzito katika dola ya Kiislamu, ni kwa sababu na nje pana hijabu, pana sitara. Hatusemi kwamba sasa unaruhusiwa kwa sababu mazingira ni machafu. La, tunataka kuzungumza Mungu hakuweka sheria hiyo tu, ila pia alikutengenezea mazingira. Aliweka sheria na kutengenezea mazingira ili usizini pia. Kwa hivyo sitara ipo, ndoa imerahisishwa, watu wanatoa haki ambazo wanapaswa wazitoe kwa wale wenye kustahiki. Pamoja na hivyo jamaa kazini, pamoja na hivyo jamaa anaiba. Kwa hivyo usitizame upande mmoja, tizama kuna sheria nyingine vile vile za kumsaidia asiibe. Sio kama tumeelewana? Pamoja na hivyo kaiba. Ndio maana anasema kwamba ikiwa mtu kama anavyosema Said Hadi al-Mudarris, mtu ana njaa, yeye anasema nenda sokoni ukachukue ule, kwa sababu umekaaje na njaa wakati wengine wanavyo, wana wajibu wa kukupa. Annasu shuraka fil ma'i wal kala'i wan nar, katika riwaya ambayo inapokelewa na Waislamu wote. Kwa hivyo hapaswi mtu afe njaa wakati wengine wanavyo, wanapaswa wampe. Kwa hivyo lugha ya Said Hadi ilikuwa inasema hivi, ingia sokoni ukale. Kwa hiyo tunasema hivi kwa mukhtasar, kuna wanaowajibika kabla ya wewe kuiba, walikuwa wanawajibika kutengeneza mazingira yasikufikishe ukaiba, lakini bado huna excuse kwa kuiba kwako wewe. Kwa hivyo kuna mambo mengi yanayotizamwa katika utekelezaji wa sheria, usitizame upande mmoja. Kwa hivyo kunatizamiwa thamani ya kile kilichoibiwa na imekuwaje mpaka ukaiba. Mimi sina chakula, nataka kufa njaa, hakuna anayenisaidia, wanaonizunguka hawanitazami. Siku moja, labda kwa mfano tu, naye babu yangu marehemu alikuwa rafiki yangu sana, tunakaa tunazungumza. Siku moja akaniambia hivi, hivi hawa watu wanaoitwa mashehe wanatusalisha kweli? Kisha sisi tunatoa sadaka alafu wanachukua pesa zetu hawa, kweli ni sawa? Ananiambia namna hiyo. Na yeye alikuwa ni mtu miaka nenda rudi, tukiwa wadogo sisi, lile kapu la msikitini linaletwa kwetu nyumbani. Yeye ndo alikuwa akitunza fedha za msikiti, msikiti ule wa Ngarenaro mdogo pale. Kwa hivyo sasa wamehamia msikiti mwingine na wana mashehe zao na nini, lakini inamkera ile. Nikamwambia mzee, lakini usishangae nyie ndo mkasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu kesho. Kwa sababu gani? Hawa mashehe mnawalipa bei gani?
Mnawalipa kiasi gani? Hamjali wanakaaje, wanasomesha vipi watoto wao, wanakula vipi. Kile mnachowapa ni chakula wiki moja, na wakichukua mnawaita waizi. Hayo ni mfungo wa sampuli gani huyu? Kwa hivyo sisemi kwamba nahalalisha wachukue, lakini nataka kusema kwamba kuna wajibu wa kijamii. Usitizame upande mmoja, tizama jamii pia. Isiyotizama maisha ya shekhe, inangojea tu shekhe akienda akiitwa kwenye dua afungiwe mandazi, mfuko wa mandazi. Ndio heshima ya shekhe? Ni kudhalilisha mashekhe. Shekhe akae awaulize, jamani, ruksa mara tatu, ruksa. Ile ruksa ni kwamba jamani, vipi, mbona hamleti? Si kwamba ruksa anataka kweli aondoke, kwamba jiandaeni mlete bwana, kisha afinyiwe apewe aondoke. Na siku moja tulikwenda na mwenzetu mmoja kutoka Lamu, alikuwa tukisoma naye hapa tulipokuwa katika chuo miaka mwanzoni wa miaka ya 90. Tukaitwa mahali makao mapya kusoma dua. Tukasoma, tulipomaliza mama mwenye nyumba akatunyoshea mkono, mimi nikakataa. Yule mwenzangu akaninongoneza akaniambia, chukua bwana. Basi nikaichukua. Kisha baadaye alikuwa mtu mzima yeye, japo alikuwa tu mwenzetu darasani. Akaniambia, hawa unajua bwana, usipochukua wanaona kama dua yao haijakubalika bwana. Kama vile hawajatoa sadaka, mwalimu wa kupewa sadaka. Sasa anachotaka kusema ni kwamba katika mazingira kama haya tuangalie pande zote, tusitizame upande mmoja tu. Shekhe anahitajia aishi vizuri na yeye. Ndio maana leo hii misikiti haina darsa. Yeye kwa nini akae kuwafundisha tu nyie na nyie mumtizame? Acha aondoke akatafute riziki kwa njia nyingine, atakuja time ya swala awasalishe. Kwa hivyo nyie ndio sababu. Waheshimuni, wapeni namna. Mwaka 89 kwa mara ya kwanza mimi nakwenda kwenye tablighi Rufiji. Tumeenda kukaa mwezi wa Ramadhani kama huu kwenye nyumba ya mzazi wa mmoja katika wanafunzi wenzetu, tukaenda naye, mimi na yeye tukaenda. Yeye alikuwa mwalimu wa madrasa. Tukaendelea na sikufundisha pale, na Ijumaa tunakwenda msikitini. Lakini tulichokiona ndio yale yanayosemwa na wazee wetu na mengine tulidiriki kuyaona. Asubuhi wakija wanafunzi, mara mwanafunzi amekuja na kapu lina miogo, mwingine amekuja na kapu lina viazi, mara wanakuja wanafunzi kufua nguo za mwalimu, mara kuna siku wanakuja madrasa, siku hiyo hakuna kusoma, mwalimu anaondoka nao kwenda shambani kwake, wanalima mpaka mwisho wa kipindi cha kusoma, wanapewa ruksa, wanakwenda nyumbani. Haya ndiyo maisha ambayo wakiishi walimu wa madrasa, na walikuwa hawaombi. Mzazi mwenyewe ameshavuna, anaweka chakula kwenye mfuko, anamtuma mtoto wake. Huyu mwalimu anaishi kwa heshima. Lakini mwalimu wa sasa hivi hamumtaki awe mwenyekiti wa msikiti, wala hamtaki awe katibu, wala hamtaki awe mweka hazina. Haya, awe nani sasa yeye? Ndio mara nyingi tunasema kwamba tunapochagua kiongozi kwenye mpira tunaangalia anayejua jua sana mambo ya mpira, awe ndio chairman wewe. Tukija katika biashara yetu tuna nani yetu, tunachagua mfanyabiashara mzuri, tunamwambia wewe utaweka pesa zetu, wewe ndio mwenyekiti. Tukienda katika fani nyingine tunamwangalia hodari zaidi. Haya, msikitini hodari ni nani? Hata msikitini hamwataki pia. Kwa hivyo hili ni tatizo la umma kwa hakika, kwamba mashekhe hawapewi nafasi, hawatakiwi. Na yule mwenyekiti kazi yake ni kumuongoza shekhe, anataka kumuongoza shekhe. Sasa katika hilo tumezungumza kwa kirefu. Kwa hivyo tizama sasa, huyu ni mwizi, lakini na jamii inawajibika kiasi gani? Imetengeneza mazingira sampuli gani? Kwa hivyo Uislamu uliposema akatwe mkono ni kwa sababu kuna sheria nyingine vile vile ya wajibu wa mtu kusaidia asiye nacho. Uislamu uliposema mzinifu huyu afanyiwe hivi ni kwa sababu sio una sheria hiyo tu, una sheria pia ya sitara kwa mwanamke inayomsaidia huyu asizini. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika sheria zote, sio hii tu ya kumkata mkono.